Wapenda nao hatutabanana. Na nilipoenda shule ya Biblia miaka ya zamani, walinipa neno sijui ni la lugha, sijui ni Kilatini, sijui ni kitu gani, wakasema God speaks incognito, sijui incognito, sijui nini, ni siku nyingi sana. Wana maana eti Mungu huongea kwa lugha za ishara. Mungu huongea kwa lugha za ishara, sio lazima akwambie. Ndio maana wale manabii walipoongezeka wakaona tu wanabanana mpaka wanambana na mzee sasa. Yaani zamani walikuwa mkuu mzee Elisha alikuwa analala peke yake, lakini baadaye anashangaa vijana miguu inazidi kukaribia, mwisho wote wameenea wanalala pamoja wote mpaka sebleni. Ndipo lugha nyingine wakaambiwa mahali hapa hapafanyi nini, hapa tutoshi. Ukiona tunajaa na wengine wanakwenda ibada asubuhi pia wanajaa, ni kama Mungu anatuambia jamani, sasa umefika wakati wa kwenda kufanya kazi, na ninakwambia utafanikiwa mno kupitia project hii inaenda kutokea. Tulimuomba engineer Onesmo atutengenezee ile picha. Onesmo, umefanikiwa kweli? Bado. Baada ya wiki moja. Tunataka tugarimie hata kama kwa hela kubwa, tutaweka picha kubwa ya ile jengo ambalo tunaliendea ili muendelee kuomba na kuamini kwamba hapo ndipo tunaenda, and it will come to pass. Si sawa jamani? Si mnaamini hivyo? Kwa hiyo tuvumiliane hata kama unasikia tumebanana. Ni furaha yangu kama nilivyotangulia kusema, leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ndiye atakayetuhudumia neno la Mungu kwa saa moja kutoka hapa. Na yeye anajulikana kama Oscar Kindole. Bila shaka sijakosea, tumezoea Kindole zaidi ya Oscar. Ndiye atakayetuhudumia neno la Mungu. Naomba tumkaribishe hapa kwa kumpigia Bwana Yesu makofi. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Nawasalimia wote kwa jina la Yesu. Ninachukua nafasi kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwepo hapa Arusha Jumapili ya leo. Ni neema ya Mungu imetufanya tuwe hai na tuwepo ibadani leo. Kuna watu walitamani kuwepo lakini hawapo. Asubuhi ya leo walifariki. Lakini sisi hatujalipa chochote. Kwa neema ya Mungu tumeamka salama. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Katika jambo ambalo linanigusa sana, mtu akisema mshukuru, mshangilie Bwana, yaani nasikia naguswa sana, kama anarudisha sehemu ndogo ya vingi ambavyo Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Kama ambavyo amenitambulisha Baba Askofu, naitwa Oscar Kindole, ni mtoto wa kwanza wa Mzee Batista Agustino Kindole, na Mungu amenibariki, nina mke na tumezaa watoto. Namba nzuri tu. Namba nzuri tu. Na watoto watano. Na watoto watano. Unaweza kufikiri bwana mdogo fulani hivi, hamna, nimekula chumvi na mimi kiasi changu. Mungu amenipa uzao. Na namshukuru, nambariki Bwana kwa hilo. Vijana wanaogopa ogopa kuzaa, shauri yao. Sisi Bwana akitupa tunapokea. Nilikuwa naongea na mke wangu asubuhi, alikuwa ananiombea kwenye simu na akasema niwasalimie, naomba mpokee salamu za mke wangu, anaitwa Janet. Amesema anatamani kupaona hapa. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Baba Askofu Bishop Muna kwa kunialika kwenye kongamano Kiukweli wakati ananiambia nilimwambia sioni kama anafaa, kwa sababu kama nina vijana ndio wa umri wangu, ndio lika langu, labda ungenialika kuja kusikiliza na mimi nitengenezwe, lakini kwa neema ya Mungu nikapewa kuzungumza. Na usiogope, Mungu anaweza kuongea hata na punda. Kwa hiyo Mungu akikutumia usifikiri wewe ni special. Hata punda Mungu anaweza kuongea kupitia yeye. Kwa hiyo siogopi sana, najua Mungu ananitumia kama chombo tu. Ni kumuomba Bwana nipe neno na linakuja. Kwa hiyo Baba Askofu, nashukuru sana kwa kuniamini na kunikaribisha kwamba niweze kuwa na sehemu ya kuzungumza kwa watumishi vijana wenzangu. Asanteni pia viongozi wazee ambao mko hapa, natambua uwepo wenu na Mungu awabariki. Sio rahisi sana, mimi nimekaa kanisani mwaka wangu wa 28 tangu nimekuja kanisa kuokoka. Sio rahisi, wa viongozi waandamizi wanakaa alafu wewe unasimama. Hiyo nayo ni neema nyingine Mungu anakuwa amekujalia. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa nafasi. Kwa mara ya pili ndani ya mwaka huu, Baba Askofu, umekaa hapa, mimi nimesimama hapa na nena neno la Mungu. Nasikia kunyenyekea sana moyoni mwangu. Nabarikiwa kwa kweli nikiwepo hapa pia. Nabarikiwa. Kijana wangu mmoja alinileta Arusha wakati fulani mwanzoni mwa mwaka, akasema, Pastor, ukae mahali fulani karibu na kanisa ambalo ukiabudu pale, yani hautakuwa na wasiwasi kama upo nyumbani. Sasa hakuwa anajua anasema nini. Nilipokuja kumbe kabadilika, sio kuabudu. Nikashikwa kuhudumu. Lakini lengo ilikuwa ni kuabudu, na ni kweli nilibarikiwa kuwa hapa. Nimebarikiwa na Glorious Choir, kwa kweli mnanibariki. Bado navutana na mzee hapa na wahitaji Dar es Salaam kwa kweli. Hawa uimbaji huu unatakiwa Dar es Salaam, sio huku Arusha. Huu uimbaji ulivyo wa nguvu hivi unatakiwa jijini kule. Tuwatafutie kwaya nyingine itakayo inaimba hapa. Hii inatakiwa kuwa Dar es Salaam. Na Mungu akiwapa neema baadaye mniimbie ule wimbo mwingine. Tumuimbie Bwana. Ule wimbo mwingine unasema unishike kwa mkono wako. Ule wimbo unabariki sana, unaufahamu? Wataukumbuka. Na mimi tutauimba ule. Na mimi nitawasaidia, nitaimba pia. Nitaungana na ninyi. Basi twende kwenye neno la Bwana. Amina. Twende kwenye neno la Bwana, hatuna muda mwingi sana. Bishop wakati tuko kwenye kongamano alisema hii 70,000 itarudi. Sasa sikuwa nimemuelewa. Kumbe mzee una utani mzee. Wakati anaitoa analalamika, mzee itarudi. Kumbe imerudi kweli, baba ubarikiwe. Asubuhi ya leo nina neno ambalo Bishop wakati anataka kunikaribisha hajui kwa nini alikuwa anazungumza anachozungumza. Alikuwa anawaeleza habari ya Mungu anavyozungumza. Naenda huko. Ulikuwa unatoa unabii. Kwa hiyo twendeni kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tutasoma pia Mwanzo sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 32. Kitabu cha Hesabu sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 9, alafu tutarudi nyuma tutasoma Mwanzo 11 27 mpaka 32. Neno la Mungu linasema, hizi ndizo safari za wana wa Israeli hapo walipotoka nchi ya Misri kwa jeshi zao chini ya mkono wa Musa na Haruni. Musa akaandika jinsi walivyotoka katika safari zao kwa amri ya Bwana, na hizi ndizo safari zao kama kutoka kwao kulivyokuwa. Wakasafiri kutoka Ramesesi mwezi wa kwanza siku ya 15 mwezi wa kwanza, siku ya pili baada ya Pasaka. Wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu mbele za macho ya Wamisri wote. Hapo Wamisri walipokuwa wanazika wazaliwa wao wa kwanza, Bwana alikuwa amewapiga kati yao. Bwana akafanya hukumu juu ya miungu yao. Mstari wa 5. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi Wakapanga katika Sukoth. Kisha wakasafiri kutoka Sukoth wakapanga Etham palipo katika mwisho wa nyika. Wakasafiri kutoka Etham na kurudi nyuma hata Pihahirothi walipokabili
Baal-Sefoni.
Bahari Zefoni, wakapanga mbele ya Migdoli. Wakasafiri kutoka hapo mbele ya Hahirothi, wakapita katikati ya bahari na kuingia jangwani. Kisha wakaenda safari ya siku 3 katika nyika ya Etham, wakapanga Mara. Wakasafiri, mstari wa 9, kutoka Mara wakafika Elimu. Huko Elimu palikuwa na chemchemi za maji 12 na mitende 70, nao wakapanga hapo.
Yes.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 32. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 27. Na hivi ni vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abramu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru ya Wakaldayo. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sarai na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka. Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Mstari wa 31, Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sara mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo waende katika nchi ya Kaanani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Mungu abariki usomaji wa neno lake kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru sana kwa sababu neno lako ni chakula chetu cha roho, kinatutia nguvu. Ulisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Mfalme, umenipa neno ndani ya moyo wangu, ninaomba unitumie ili kusudi nilinene sawasawa na ulivyokusudia. Na ibariki siku ya leo na madhabahu hii katika jina la Yesu Mwokozi ninaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma sura mbili ambazo ukiziangalia kwa haraka haraka, wale ambao wana macho ya kuona utaona kinachozungumzwa pale ni kusafiri safiri, ni kusafiri safiri. Nataka kuongelea habari ya kusafiri safiri, ndio nataka kuongelea. Na wale wanaoandika, andika kutoka na kwenda kwenye kiwango kingine cha neema.
Amina.
Kutoka na kwenda kwenye kiwango kingine cha neema.
Amina.
Ningekuwa nahubiri Kiingereza ningesema moving into another level of grace.
Yes.
Moving into another level of grace. Kutoka na kwenda kwenye viwango vingine vya neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ujumla, kitabu cha Hesabu sura ya 33, kwa wale ambao hamjapata neema ya kusoma Biblia, ni muhtasari wa safari za wana wa Israeli ambazo zinaanzia kwenye kitabu cha Kutoka kuanzia sura ile ya 15 unapoanza kwenda nayo. Na Mungu alimwagiza Musa kuandika hizi safari kama ambavyo tutakuwa dakika chache tutazipitia hizi safari. Na nilipata ujumbe katika kusoma hii mistari. Sisi kanisani Kurasini tunasoma Biblia mstari kwa mstari, mstari kwa mstari, unamsikiliza Bwana. Kwa hiyo wakati nasoma hii mistari, Bwana akaniambia mambo hapa ambayo nataka niwashirikishe juu ya kwenda, juu ya kusogea, moving. Yaani maisha ni kwenda, hakuna kukaa hapo hapo.
Sawa.
Maisha hakuna kukaa hapo hapo, maisha ni kwenda. Yaani unatoka hatua unaenda hatua, unatoka mahali unaenda mahali, unaondoka sehemu, yaani lazima mambo yaende tu, na asipoenda mtu analalamika, si ndio? Mambo bwana hayaendi. Nikakuta gari moja imeandikwa nyuma, kama mambo hayaendi nenda wewe, maana sasa lazima vitu viende tu. Kama mambo yako hayaendi nenda wewe. Sasa unasubiria yaende? Move, lazima kwenda. Ndugu zangu, tulipookoka kumwamini Yesu ni Bwana na anaokoa, tulianza safari inaitwa safari ya neema. Bwana asifiwe. Mimi ninavyoelewa mpaka sasa kwamba unapookoka kuna kaneema fulani ka wokovu, lakini haubaki pale pale, unatakiwa uendelee mbele, ukutane na vitu vingine, unahitaji neema nyingine ya kushinda na kuendelea mbele. Waliotaka kuishia kwenye neema ya wokovu, unajua walishaacha wokovu, kwa sababu ile haitoshi kukufanya wewe uendelee mbele. Kwa hiyo lazima upande viwango vya neema, uende mbele. Maisha ni safari. Bwana asifiwe. Lazima tuendelee mbele. Na wakati na tafakari kwenye hili fungu la wana wa Israeli wakisafiri, nataka tutafakari pamoja. Kuna mambo matano, muda unatosha kabisa, nitayasema kwa kifupi, kwa haraka haraka, ambayo nimeyaona ni ya muhimu sana katika maisha ya muamini na safari yake ya mbinguni. Jambo la kwanza, namba moja, jifunze kuweka ama kutunza taarifa za mambo yanapoanza. Mambo yanapoanza, jambo linapoanza, jifunze kuweka kumbukumbu. Take note of your starting point. Unapoanza jambo unaweka alama. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Mimi sijui kwa nini, lakini Mungu alimwagiza Musa. Ule mstari wa pili unasema Musa akaandika kama walivyotoka katika safari zao, kama alivyoamriwa na Bwana. Yaani Mungu anamwambia kila kituo tunapoanza andika, tumeondoka hapa leo, tunaanza safari siku fulani, tarehe fulani. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia kuna tarehe zingine zinatajwa, ilikuwa tarehe fulani ya mwezi fulani, kwa sababu waliweka rekodi. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, jifunze kuweka kumbukumbu mambo ya msingi yanapoanza, yanapotokea. Unajua kuna watu ni wagumu wa kumshukuru Mungu kwa sababu wao wenyewe hawajui. Hata Mungu akifanya jambo hawajui, kwa sababu hawateki noti mambo yanapoanza. Watu wengi wachache sana wanaweza kujua mimi Bwana nimekuwa kiasi fulani kiroho, hasa wale ambao wanakuwa wana notice kwamba hapa naona nimefanya kitu fulani. Mwaka wa kwanza nilipomaliza kusoma Biblia yote niliweka alama. 2002 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumaliza kusoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo. Alafu watu walikuwa wananitisha kwamba nitachanganyikiwa, wala sikuchanganyikiwa. Na hiyo nikaiandika. Watu wanasema utachanganyikiwa, mbona sijachanganyikiwa? Jambo lolote Mungu akilifanya katika maisha yako, weka alama. Take note. Ni mbaya sana unaulizwa uliokoka lini, unasema mimi sijui hata niliokoka lini. Sasa utajuaje uko kwenye wokovu kwa muda gani? Weka kumbukumbu yale mambo ambayo Mungu anafanya. Jamani, Bwana asifiwe. Hili jambo kwa utamaduni wetu sio la muhimu sana, lakini nakwambia kwa Mungu ni la muhimu sana, kwa sababu utajipima. Ukiweka kumbukumbu ni rahisi kupima kwamba tangu tumeanza kusali pale, nimeingia pale kanisa fulani mwaka fulani na nilikuta hali iko fulani, naona mpaka sasa kwa kweli Mungu amefanya 1, 2, 3, kwa sababu uliweka kumbukumbu ya jambo lilipoanza. Ni muhimu sana katika maisha yako ya kila siku kwamba uweke kumbukumbu. Jamaa mmoja alisimama kanisani kwetu kumshukuru Mungu. Sasa tunamshukuru Mungu, tumefanikiwa, tumejenga nyumba. Unajua tangu tumeokoka, tangu tumeoana, ilikuwa lini? Anamuuliza mke wake, ilikuwa lini?
Mke wake naye hakumbuki tarehe. Akasema, "Sasa jamaa."
Zimeanza tena mwanzo dakika.
Mambo muhimu, weka kumbukumbu ili uweze kupima jambo jingine linapotokea. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nataka kuongelea safari, unapoanza kumove weka alama, leo nimetoka hapa tarehe fulani mwezi fulani, safari inaendelea. Amina. Chukua kumbukumbu ya mahali, ya muda. Mbele utawahadisia watu wengine, mbele utatengeneza historia, utawaambia watu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, huyu Bwana ni mkuu sana. Jambo la pili, katika safari hizi tunazozisoma za Hesabu 33, nimeona jambo la pili ni lazima uamue kuondoka, kuondoka mbele ya macho ya maadui zako. Fanya maamuzi ya kuondoka mbele ya macho ya adui zako. Baada ya kuokoka, viadui adui vitatokea. Jifundishe ku take off, kuondoka mbele ya macho za maadui zako. Tumeangalia mstari wa 3, inasema wakasafiri kutoka Ramesses mwezi wa kwanza siku ya 15 ya mwezi wa kwanza, siku ya pili baada ya Pasaka. Angalia phrase ya mwisho inasema wana wa Israeli wakatoka kwa mkono wa nguvu mbele za macho ya Wamisri wote. Nimechukua lile neno wakatoka mbele ya macho ya Wamisri, yaani Wamisri wanawaona jamaa hawa wanaondoka. Jifundishe kuondoka. Kiswahili kigumu kidogo, lakini kuondoka yani maana yake kuchomoka.
Yes.
Unatembea na wale wanaojiona ni maadui wanaona kabisa kwamba jamaa ndio anaondoka. Mungu asifiwe. Nyote mnajua historia ya wana wa Israeli. Walikandamizwa na Wamisri, waliteswa, wakafanywa watumwa, lakini wasaa ulipofika, Bwana alipofanya mlango, hawakusubiri wamelala, waliondoka. Jamaa wanawaona wale wanaondoka.
Sawa kabisa.
Jifunze kuondoka machoni pa adui zako. Usikaekae tu, usikaekae wanakuchukia. Tembea wakuone kwamba jamaa anaondoka. Siongelei kwa makanisa, naongelea kwenda katika viwango vingine vya neema. Ndio nachokiongelea. Yaani usibaki pale pale wanakuonaona, panda viwango vya neema. Na maadui wanaona kabisa kwamba jamaa huyu ndio anaondoka mdogo mdogo mbele ya macho yao. Na using'ang'ane, using'ang'ane kwamba mimi ni hapa hapa, mimi jifunze kwenda mbele. Jamani, Bwana asifiwe. Usikae mahali pamoja mpaka unaanza kufanana na mahali hapo hapo. Kama ni tatizo mpaka wanasema tatizo lake, yaani mpaka watu wengine wanakushadadia kwamba jamaa huyu ili tatizo lake, na wewe mwenyewe unasema kwa kweli tatizo langu kama mnavyojua jamani. Hebu achana na hiyo kitu, jifunze kuondoka mbele ya hilo tatizo likikuangalia. Bwana asifiwe. Waisraeli wakawa wanaondoka huku jamaa wanawaona hao wanaondoka, wamebeba mali zao, wanasema ndio mnaondoka, anasema ni safari, maisha hamna kusubiri, nenda mbele, move on, usibaki pale pale. Usikae nyumbani kwa baba mpaka ufie hapo hapo kwa baba. Jifunze kuondoka kwenda viwango vingine. Pandisha viwango vyako, nenda level nyingine. Maadui huwa wapo, unawataka au hauwataki. Unajua kuna watu wanasema maadui, maadui wapo. Wewe unaweza kusema mimi sina adui, lakini wao wanakwambia wewe ni adui. Mungu atusaidie. Daudi alisema maadui nao wanatakiwa ili Bwana afanye nini? Ili afanye nini Bwana? Ili aandae meza. Maadui wanatakiwa ili Bwana aandae meza.
Yes.
Hawa mjasoma Zaburi?
Meza
Si ndio Zaburi anasema?
Yes.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, si ndio? Alafu anasemaje pale mbele? Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Safi kabisa. Alafu anaendelea.
Nafsi yangu na kuniongoza katika njia zake. Alafu kwa ajili ya jina lake. Hapa ni wasoma Biblia, tuwasiosoma Biblia yani hapa sasa hivi sijui tushawaacha wapi. Sisi tunaendelea na safari, ndio ibada ya leo. Daudi ukisoma ile Zaburi ya 23 anasema, unajua Bwana anapokuongoza kwanza safari inakuwa nzuri. Tumefundishwa kwenye kongamano tuliokuwepo. Hali nzuri, hali njema, anakulaza, unasikia faraja, anakumalisha majani mabichi, hali njema. Wewe kuna upande wa pili. Daudi anaanza na maneno naam.
Yes.
Anaanza na naam. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Mungu akusaidie sana, maana wengi mnaogopa mabaya. Mimi najua watu wanapenda tu kulishwa katika malisho mabichi kando ya mto. Daudi anasema naam, sio tu kando ya mto, kuna wakati kuna mabonde. Unajua safari haiwezi kuwa tambarare tu. Kuna wakati unapita katika bonde la uvuli wa mauti. Usiogope mabaya. Kwa nini? Kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake hunifariji. Napenda hapa sasa napoingia, maana huandaa meza. Meza inaandaliwa. Alafu wale wanaojifanya maadui mbele zao ndio unaona Bwana anavyokupandisha cheo, wanakutazama hivi hivi. Wanakuangalia, wanaosema huyu hatafanikiwa, mbele zao wanaona unatoboa. Nenda mbele za macho yao. Unajua sometimes maadui wanatakiwa, usipokuwa nao Bwana haandai meza. Taarifa yako. Acha wawepo ili Bwana aandae meza. Katika maisha ya kupanga panga haya, mimi nikajikuta nipo katikati ya mganga, tumepanga nyumba moja. Mambo haya muulizi kwa wajumbe, nyinyi mnavamia nyumba, kumbe anakaa mganga. Na aliyekimbia amekimbia, hata hajamaliza miezi yake 6, hali mbaya. Sisi tukaingia, kesho yake tunawasalimia majirani, wanatuuliza mtaweza lakini hapa? Kwa tunasema tumekuja kufanya nini? Sisi tumehamia hapa kuishi. Kama nyie mnaishi na sisi tutaishi. Haikuwa ya mtoto. Shughuli. Shughuli siku ile ya kwanza, unajua mganga akifika anataka kwanza kupokea, afanye reception. Ule usiku wa kwanza bati kama linataka kuoka. Mke wangu kainuka. Na mimi nimeamka, tunaangaliana. Sema vipi hapa? Sema ndio penyewe hapa sasa. Hapa ndio penyewe hapa. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia tufanyeje? Tulale. Tunalalaje kani mazingira kama haya? Kama wakati wa kuanza tuliomba wakati kabla tujalala. Yale maombi yameyeyukia wapi? Tuliomba. Mungu si alisikia? Bwana tulale tusisumbuane hapa. Mimi nikajikaza nalala. Naangalia juu bati hatukuomba, hatukufanya chochote. Wala kukemea, hatukukemea. Wala tukukemea, siseme uongo. Wala tukukemea. Tumeangaliana sasa tufanye maombi, ambia maombi yale tuliomba yale, hamna kuomba maombi mengine, yale yanatosha.
Amen.
Mwezi wa kwanza niliwahubiria hapa kuhusiana na hofu na imani. Kama mmesahau, ndio hiki ninachokizungumza. Kitu ambacho nimekiishi. Katika vitu ambavyo najitahidi sana katika maisha yangu ni kukataa kuogopa. Kwa sababu ukiomba kwa sababu unaogopa, hayo maombi hayafanyi chochote. Yaani ndio utatiwa jamba jamba hapo mpaka utakimbia. Unaomba kwa sababu unaogopa. Eti wachawi wamekuja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna tena, ndio atakubomoa kweli kweli. Nikamwambia mke wangu hapa hatuombi, hapa tunalala mpaka asubuhi. Asubuhi wanakuja wageni madirishani wanachungulia. Jamani, vipi wageni huko? Tunasema tupo, tupo. Mko Salama? Alhamdulillah. Tumeamka salama. Mtu wa Mungu, nataka kukufundisha katika safari, usihangaike na vyote. Wewe hakikisha safari hiyo Mungu yupo. Hakikisha safari yako Mungu yupo. Kwa nini? Hapa nataka kuongelea pointi ya pili, nataka kuondoka katika hiyo. Amua kuondoka mbele za maadui zako, wanakuona. Kesho ndio tukajua, oh, kumbe ndio yale maneno, kumbe ndio vile. Basi sasa sisi tunakwenda saba. Sawa mama, saba, saba. Tukaanza mwendo. Sio yale maombi umekurupushwa kwa sababu unaogopa wachawi. Sasa haya tumeamua Bwana, kwa sababu tunaingia hapa na sisi tufanye zindiko letu la kiroho hapa katika nyumba hii. Tukaanza uganga wetu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzee akaanza kupiga kelele. Sasa nyinyi vijana punguzeni basi. Tupunguze nini mzee? Tukaendelea, tukaendelea, kwa sababu sina muda mwingi. Yule mzee alituondoka, aliacha na yeye kodi yake kama alivyoachisha wenzake, alihama nyumba. Alafu sisi tunatembea mbele yake tunamwangalia namna hii, mzee salama kabisa, hataki kujibu. Mzee ubarikiwe. Mbele yake tunasema Bwana yuko pamoja nasi, huandaa meza machoni pa watesi. Sikiliza, huna haja ya kumuomba bosi wako akuhamishe ofisi, wewe kaza pale pale tu. Yaani mwambie hapa hapa ofisini, hami mtu hapa, haondoki mtu hapa, kitaeleweka tu. Usiogope adui. Adui ni mzuri ili Bwana aandae ile meza. Yaani na yeye aone kwamba jamaa huyu Bwana kikombe chake kimefurika. Come on. Unaendelea mbele. Usimuogope adui. Twende mbele. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Utakapoendelea na safari, ishughulikie bahari yako ya Shamu ili safari iendelee. Shughulika na bahari ya Shamu ili kusudi safari iendelee. Mstari wa 8 pale tumesoma unasema, wakasafiri kutoka hapo mbele ya Hairoti, wakapita katikati ya bahari na kuingia jangwani. Ile neno katikati ya bahari ni lazima tulitafakari, kwa sababu Waisraeli walipoendelea na safari yao wametoka Misri, unajua walifika mahali wakakutana na bahari ya Shamu. Si mnakumbuka hiyo story? Sasa safari bahari maana yake ni dalili ya mwisho wa safari, njia hakuna. Tunaposema tuendelee kwenda kwenye viwango vingine, ni vizuri kujua kwamba kuna wakati tutafika mahali panaonekana njia haipo. Lakini leo tunasema toka, nenda viwango vingine vya neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapofika, unapoitazama bahari, unapoiangalia bahari iko mbele. Biblia inasema huku kuna mlima, huku kuna mlima, nyuma maadui wanakuja. Maana yake ni rahisi ukajimaliza wewe mwenyewe ukasema hapa nimefanya nini? Nimekwisha. Waisraeli kwa mujibu wa Kutoka ile wakaanza kulia. 14 wanamlilia Bwana. Na unajua watu wanapolia kilio cha kwamba unakuja kupigwa, inawezekana wengine wanagaragara chini kabisa. Unajua unapolia hata macho hayaoni vizuri. Hatuna muda mwingi wa hili tukio, lakini niwaambie tu, Musa akasema Bwana tuna Bwana Mungu anamwambia lile neno la kiukali. Unajua sijui kashakuwa na dingi mkali fulani hivi. Unalialia nini? Nenda mbele, waambie ndugu zako safari iendelee. Yaani Mungu hana kupetipeti sijui, anambia mnanililia nini? Haujasoma ule mstari. Mnanililia nini? Waambie wana wa Israeli fanye nini? Waendelee. Yaani sometimes wewe unalialia, hutakiwi kulialia, unatakiwa kuendelea na safari. You should move on. Ndio mbele kuna bahari, lakini Bwana akasemaje? Endelea. Nenda mbele. Alafu Mungu ana mikwala, asemi nitapasua bahari. Anasema safari iendelee. Unacheza na Father God. Hana hadi hewa.
Kwamba akuahidi nitakufanyia hiki. Mungu anataka waliamini lile neno lake, waende mbele, maana imani ndio inatengeneza barabara itokee. Mungu angewaambia endeleeni mbele na pasua bahari mpite katikati yake, wangepita. Hawana imani, wangepita kwa msuli wa Mungu. Mungu anataka watembee kwa msuli wao, anasema nendeni mbele. Sasa wewe ukiliamini neno la Mungu, ukiliamini hata kama anavyokuambia havieleweki, wewe amini neno, songa mbele. Kwa taarifa yako, kuna matatizo mengine unayaogopa hata hujalikaribia bado, unaliogopea mbali. Kuna simba, wakati mwingine hala hamna simba, uoga wako tu wewe. Nenda mbele. Kama simba kutana naye pale pale. Bwana amesema acha kulialia, safari lazima iendelee. Move on. Waisraeli mnajua wote walipoanza kutembea, kwa sababu Bwana yuko pamoja nao. Ngoja nikwambie siri moja, mtu wa Mungu. Waisraeli peke yao wasingeweza kutoboa bahari ya Shamu, lakini wanaye mzee wa siku aliyeumba mbingu na nchi, anatembea pamoja nao. Unajua Mungu ni wa maajabu. Akiwa na wewe, wewe peke yako kwenye moto unaisha, hata dakika 5 hazifiki. Lakini ukiingia naye, waulize walioingia naye kwenye moto, wanaingia nao kwanza wanashangaa, hiki ni kitu gani? Hawaelewi, jamani, tumekuwa wapi hapa? Ila alipata yule mfalme yule ambaye hamjui Mungu, akapewa maono. Anasema lakini hapana, mbona nawaona hao jamaa wako peke yao kwenye matatizo. Ukitaka uachane na Mungu, wewe kata tamaa. Neno la Mungu limekuja leo, endelea. Endelea mbele. Move on. Haleluya. Waisraeli wanaambiwa acheni kulialia, endeleeni mbele. Tena sio kuendelea mbele, tunasema nenda katika viwango vingine vya neema. Usibaki na neema tu ya kutoka Misri. Kutana na neema ya kupita katika bahari ya Shamu. Pita katika bahari ya Shamu. Usiogope, kwa kuwa Bwana yuko pamoja. Tatizo la Wapentekoste wengi wanafikiri Mungu yuko pamoja nasi katika ibada tunapoabudu. Bwana yuko hapa. Yupo hata mahali ambapo husikisha. Hamna, yuko na wewe. Kule kule kwenye matatizo yuko na wewe. Endelea mbele. Endelea mbele, usiogope. Nenda mbele, utauona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumefika ya ngapi? Ya tatu hiyo. Tunaenda, yani tunamaliza sasa hivi hapa mwisho. Sasa hivi. Namba 4. Namba 4. Jifundishe kubadili uchungu katika maisha yako. Jambo la 4, jifundishe kubadili uchungu katika maisha yako. Mstari wa 8 pale pale. Wakasafiri wakatoka hapo pale mbele ya Hazerothi, wakapita katikati ya bahari kuingia jangwani. Kisha wakaenda safari ya siku 3 katika nyika ya Ethamu, wakapanga Mara. Hapa kwenye hesabu haisemi mambo ya uchungu, lakini unapoongelea Mara lazima tuiunganishe na Kutoka 15. Hebu tuende Kutoka 15. Kutoka 15:22. Tuiunganishie pale. Kutoka 15 ili tupate Mara kulikuwa na nini? 15:22, Musa akawaongoza Waisraeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, yaani wamepita bahari ya Shamu. Nao wakatokea katika jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya nini? Ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko.
Kawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyokupeleka mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana asifiwe. Tumetokea kule kwenye Hesabu, tumeunganisha na Kutoka, kwa sababu Kutoka inasema walipotoboa njia wakafika wakaingia mahali panaitwa Mara. Sasa Biblia hapa Kutoka imetusaidia kufafanua zaidi. Kuna matukio mawili yameungana, nataka uyaone, kwamba hawa jamaa walipotoka ndani ya bahari ya Shamu, nyinyi wote mnajua Kutoka 15 inatengeneza habari pale ya stori wa wimbo wa sifa, si ndio? Wimbo wa sifa, jamaa wakaimba kuanzia ule mstari wa kwanza, wakamtukuza Mungu. Lakini safari siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kiu zimewashika. Tunapoendelea na safari, Bwana yuko pamoja na sisi, lakini wakati mwingine maji hayapatikani. Kuna wakati utafika mahali panaitwa Mara. Jina Mara imesema walipaita Mara kwa sababu kuna maji machungu. Katika maisha kuna wakati uchungu unatokea. Jifunze somo langu hapo, kubadilisha Mara katika maisha yako. Bwana asifiwe. Maana jamaa walipopita walianza kumtukuza Mungu, hao hao wakaanza kulalamika, wanamlalamikia Mungu, tutakunywa nini? Wanamlalamikia Musa. Hapana, tujifunze kumsifu Mungu hata katika magumu, tubadilishe uchungu. Kuna watu wamefundishwa, ukitaka kumuona Bwana katika mambo magumu, anza kumsifu Mungu, anza kumuinua Mungu badala ya kulalamika. Wewe tambua ukuu wa Bwana, hebu ona nguvu zake, utamuona Bwana. Badilisha uchungu wako, badilisha uchungu wako. Yaani ni kama nawaona Waisraeli walivyopita kwenye ile bahari, wanasikia vizuri, wanaimba, wanasema nani kama Mungu wa Israeli? Alafu ghafla wanabadilika tena, Mungu gani? Watu wale wale, siku tatu. Mungu gani sasa huyu? Tunakufa sisi, maji yenyewe haya machungu. Sikiliza, wakati nasoma hii Kutoka nilishangaa. Wakati Musa anamuomba Mungu, Mungu akamwambia chukua mti. Mti alienda kuchukua wapi? Pale pale Mara kulikuwa na mti, akachukua akatia kwenye maji, yakawa mazuri, watu wakanywa. Hii maana yake kwenye matatizo pale pale pembeni suluhisho lipo. Jifundishe kutafuta suluhisho, tatua tatizo, tatua tatizo. Unajua kuna experience, unafunga ndoa. Wale wenzetu mliofunga karibuni mnajua hali inavyokuwa nzuri, unajisikia furaha na hali njema, alafu ghafla mnaendelea na maisha, uchungu unaingia kwenye ndoa. Au mnasemaje mliokaa miaka mingi? Huwa upo, hali ngumu inakuja. Sasa unaanza wewe kulaani tena ndoa uliisifia na sadaka ya shukrani ulitoa hapa mbele, na sadaka ya shukrani ukashukuru kweli, Bwana ameniona kwa kweli, Mungu amenipendelea kunipa chombo mnachokiona hapa. Alafu ghafla unaanza kulaani tena shetani, shetani tena ulisema ni chombo hiki jamani. Uchungu ukiingia kwenye ndoa, umo umo ndani ya ndoa, pembezoni kuna mti wa kutia ndani yake, ndoa inaendelea kuwa tamu. Usiogope Mara. Mara kuna maji machungu, lakini ukimwomba Bwana atakuonyesha mti pembeni. Wewe usilalamikie maji, mwambie Bwana, niko Mara sasa, ni pachungu, leta suluhisho. Safari lazima iendelee. Amina. Hiyo inaweza kuwa kwenye kazi. Kuna watu wanamshukuru Bwana wamepata kazi, alafu ghafla majaribu yanaanza ndani ya kazi hiyo hiyo. Usilaani kazi. Katika hayo majaribu umo umo ukiomba, suluhisho lipo hapo hapo ndani. Usiogope, ni masomo. Ni jambo gani ulipoingia uliona utukufu wa Mungu, alafu na ghafla unaanza kuona hali imebadilika? Bwana bado yuko pamoja na wewe. Kumbuka ile neno, nao nijapopita katika bonde la Mabaya. Kwa sababu gani? Wewe uko pamoja nami. Mungu sio mwenyenye kwamba akuache uende peke yako. Kwa taarifa yako, katika shida ulionayo, askofu anaweza asikumbuke kupiga simu, mchungaji anaweza asikumbuke kukupigia, wazee wakashikwa kabisa na mambo mengine, lakini niko hapa kukuhakikishia Bwana hatakuacha wewe, atakuwa pamoja na wewe. Hiyo ni assurance. Bwana atakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo jifundishe kubadilisha uchungu, usikae na uchungu. Kuna watu wanakaa na uchungu miaka na miaka na miaka. Sikiliza, badilisha huo uchungu, achana nao, mwombe Bwana, ana namna atakusaidia kubadilisha uchungu. Amina, amina. Kinachotakiwa ni kumtaka Bwana na nguvu zake. Jambo la tano na la mwisho, jambo la tano na la mwisho, usibaki Mara, mbele kuna elimu. Jambo la tano na la mwisho, usibaki Mara, endelea mbele. Mbele kuna nini? Kuna elimu. Mstari wa 9 unasema wakasafiri kutoka Mara wakafikiria elimu. Sikiliza habari ya elimu. Huko elimu kulikuwa na nini? Na chemichemi za maji 12, halafu na nini? Na mitende 70. Nao wakakempu hapo, wakapanga hapo, wanasema hapa panafaa kukaa. Usikae Mara, move on, mbele yako ipo elimu.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe. Unajua, ukiangalia kwa macho ya kutazama, imagination, Mara na elimu, yani viko vitu viwili, vitu viwili opposite. Yani kinyume cha Mara ni elimu. Maana Mara kuna maji machungu hayanyweki, lakini elimu kuna vijitu, kuna chemichemi zipo 12. Mara sio chemichemi tu, kuna mitende 70. Unaweza ukawa unalia tu huko Mara, Bwana we, Bwana we. Tunaambiana hapa, move on into another level of grace. Usibaki pale pale. Kama kuna maombi ya muhimu unatakiwa kuomba, mwambie Bwana, nipe nguvu ya kuendelea mbele, nataka kusogea mbele. Unaweza ukawa unakata tamaa hapo, hujui jawabu liko hapo mbele tu. Unalia hapa, hujui majawabu yako mbele. Tunasema jifunze kwenda mbele, endelea, usibaki Mara, kwa sababu mbele yako kuna elimu. Kwa mujibu wa elimu nilikuwa naangalia kwenye Biblia, inasema ina chemichemi zile 12. Zinaweza kuwa na maana kwa sababu hao wana wa Israeli wako 12 makabila yao. Kwa hiyo waliamua kila mtu apate wa kwake, mgao, hamna kugombana gombana. Mara kuna uhai, maji, chemichemi, maana yake ni uzima unaoendelea. Uzima uko elimu, usibaki Mara, nenda mbele. Mungu asifiwe. Nenda mbele, usibaki pale pale. Nimeshangaa kwamba 12 pia ingeweza kuwa kila mwezi unapiga kisima kimoja, kila mwezi unapiga kisima kimoja, kila mwezi unapiga kisima kimoja. Ni uhai mwaka wote, ni uhai mwaka wote, ni uhai mwaka wote. Nenda mbele, ondoka kwenye uchungu. Mbele yako kuna elimu, elimu pale kuna uhai. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa dictionary za Biblia zinasema tende, tunaongelea mitende 70. Mitende inahusishwa na ustawi, inahusishwa na ustawi. Wanasema kule Jericho ulikuwa ni mji wa mitende mingi na ni mji umestawi mpaka leo una ustawi. Ukiona mahali kuna mtende, maana yake hapo kuna ustawi, ustawi wa mboga mboga, vitu vinaotaota. Maana yake kijani kijani na mboga mboga ni dalili ya uhai uko pale. Bwana asifiwe. Unaweza ukawafanya, nimekwambia pale ni opposite, kwa sababu maji machungu ni kifo hicho, unakufa. Lakini ukimove on mbele kuna Elimu kuna chemichemi, elimu kuna mitende, kuna uzima uliokamilika pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wanasema kwamba maana yake ni mji unaozaa, yaani elimu ni mahali pa kuzaliana, mahali pa ongezeko. Wanasema kama haitoshi, mitende wakati huo wa Biblia ilitumika sana, hata ile mizizi yake ilitumika kwa ajili ya kutengeneza vikapu, kwa ajili ya kutengeneza mapaa, na hata walitengeneza ile mikokoteni. Kwa maana yake hapo nazungumza shughuli za uzalishaji zinapatikana elimu. Endelea mbele, kuna elimu. Bwana asifiwe. Endelea mbele, kuna nini? Kuna elimu. Na usisahau mtende umeendelea kutumika kama ishara ya ushindi. Yesu alipoingia Yerusalemu, wale waliomshangilia walibeba matawi ya mitende kwamba ushindi sasa unakuja. Maana yake unapowaza kufa pale Mara, nenda mbele yako una elimu. Elimu ni mahala pa ushindi. Amina. Elimu ni mahala pa ushindi. Ndugu zangu, maisha lazima tukubali kuendelea mbele. Maisha lazima tuendelee mbele. Wale wanaosafiri safiri wanajua, especially ukiacha hivi vyombo vya kisasa sana, vile vyombo vya kutembea, hata hawa waliotembea kwa mguu, hata ukitembea na gari, mazingira yanatofautiana. Sehemu moja mpaka nyingine inatofautiana. Wakati tuko kwenye shule ya udereva, mwalimu akasema, unajua kwa nini watu wengi ananunua gari mpya, anaanza kuendesha endesha mjini, kesho mnasikia akapata ajali. Tukashtuka, tukasema kwa nini? Akasema fuatilia ajali zinatokea wapi. Mara nyingi hawapati ajali mjini, mara nyingi ni pale anaposema ngoja niende kijijini kwetu waone na mimi nina gari na naendesha mwenyewe kwa taarifa yao. Sasa ni kweli anafanya vizuri aende kijijini kwao wamuone, lakini yeye ameendesha Arusha hii hii, anajua mazingira haya haya ya Arusha. Unapoanza kusafiri kwenda Mwanza, hapo katikati utakutana na bonde la ufa. Ufa, hali inabadilika. Na kwa sababu huyu kazoea hali ile ile, akili inachanganyikiwa, haelewi hata ajali imetokeaje. Usibaki katika eneo lile lile, jifunze kwenda mbele, na utakapokwenda mbele, pointi yangu, hali itakuwa inatofautiana tofautiana. Inaweza ukapita mahali katika kiroho chako, unakuja ibadani, yani hausikii hata kushandaraizi. Yaani watu wananena, wewe unawashangaa, hawa jamaa wananenaje, wanaigiza ama mbona mimi uwepo huo siuoni? Unapita tu kwenye jangwa. Endelea mbele, pale mbele kuna chemichemi, pale elimu, pale mbele kuna rutuba. Watu wengi wakisikia hali hiyo wanaacha ibada. Wanasema sasa hata ibada kwenyewe nikienda hamna kinachofanyika. Sikiliza, endelea mbele. Baada ya Mara kule mbele kuna chemichemi, elimu, kuna chemichemi zitatokea. Wakati nahubiri Roho Mtakatifu mahali fulani nikasema, ukisikia ukame mkali sana ujue uamsho mkubwa unakuja. Ukame ni dalili ya mvua ya mafuriko. Kwa hiyo usiogope, usikate tamaa, usiahirishe safari na kutia moyo, move on. Amina. Endelea mbele. Ninapomaliza nataka turudi kwenye Mwanzo. Tulisoma Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 11 ndio tulisoma. Mwanzo 11. Ninapomalizia nataka nimalize na kitabu cha Mwanzo 11. Tumesoma Mwanzo 11 kwa sababu nataka nifanye tu summary ya haraka, usihangaike. Mwanzo 11 kwanza inaeleza habari ya familia ya Tera ambaye ndio chimbuko la Abraham. Tuliposoma inasema, inatajataja pale watoto, hatuna haja ya kuwapitia, lakini ule mstari wa 31 unasema Tera akawachukua wanawe, akawachukua na wakweze, wakasema sasa tunaanza safari, tunaenda wapi? Kanaani. Sijui kama umeangalia pale tunasoma. Wanasema tunaanza safari, tunaenda wapi? Tunaenda Kanaani, mstari wa 31. Lakini cha ajabu sana kilichonishtusha kinasema ule mstari wa 31 kwamba wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Hawa jamaa wametutangazia safari ni ya Kanaani, alafu wanafika Harani wanashusha mizigo, wanashusha nanga. Tena bahati mbaya ukisoma inasema habari mbaya, Tera akafa huko Harani. Sijui kama umesoma pale.
Mzee mwenyewe aliyetangaza safari ya Kanaani anapiga kambi Harani. Hatujui alikuwa anafanya nini. Unajua kuna mahali umepaki muda mrefu sana ambapo hautakiwi kufia hapo. Kwa taarifa yako, nimekuja kukwambia safari lazima iendelee. Hapo umepiga kambi muda mrefu sana, hautakiwi kufia hapo wewe. Safari ya Kanaani, inua nanga, safari lazima iendelee mbele. Usikae hapo hapo umekaa, wanakushindilia, wanakukandamiza. Wewe una safari ya Kanaani. Jitahidi kwa kadiri Mungu atakavyokusaidia. Move on. Move on. Nenda mbele. Usikate tamaa. Usiogope. Unajua siku ziko tofauti tofauti. Mimi mtunzi wa Zaburi alinifurahisha sana aliposema, anasema maana huenda kilio kikakaa usiku, lakini asubuhi huwa ni nini? Huwa ni furaha. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Sikiliza, kama unalia brother or sister, we jua tu upo usiku, kwani usiku utadumu? Asubuhi lazima itakuja tu. Hata uwe urefu kiasi gani wa usiku, kutakucha tu. Usikubali kufia gizani. Nuru iko mbele yako.